President wa Kenya. Hebu wapi nduru ya Deputy President ya Kenya jameni?
Thank you, asante Rais. Narok oye! Chamgei. Yamne. Ilosunot Jesu. Kikureno Arap Kindiki. Abunu Emurua Dikirr. Mheshimiwa Rais, nashukuru vile umetuongoza kufika hapa. Rais ametembea hapa tangu jana hapa Narok na leo ako hapa Emurua Dikirr. Na rais hajakuja hapa campaign kwa sababu campaign haijafika. Siku ya campaign itafika. Na rais anajua kupiga campaign. Na hao viongozi kina Ntutu, kina Ng'eno wanajua kupiga campaign na kina Olekina. Leo tumefika hapa maneno ya maendeleo na mambo ya mwananchi, kwa sababu kazi kwanza, siasa baadaye. Si namna hiyo? Kazi kwanza. Rais ametangaza ya kwamba hii Narok kuna nyumba zaidi ya 15,000, lazima tuongeze stima. Ndio hiyo stima ameanzisha hapa 15,000 households, 2.4 billion. Rais vilevile ameleta title deeds. Rais ako hapa mambo ya barabara, na rais amekuja hapa pia kutupatia report card ya ile kazi serikali ambayo anaongoza imefanya mpaka saa hii. Ile bolea ilikuwa 7,000, leo ni 2,500. Na hiyo mambo yote ambayo imefanyika, ambayo inafanyika sasa na ambayo itafanyika, lazima tuipatie kipaumbele. Hatuwezi kuwa taifa la kupiga campaign kutoka Januari mpaka Disemba, kutoka uchaguzi mmoja mpaka uchaguzi mwingine. Na mimi naomba tukubaliane ya kwamba sisi tutakuwa kwa kazi, wale watu wanapiga siasa waendelee na mambo yao. Tunakubaliana? Jambo la pili na ya mwisho, vile rais amesema, Olekina na Joanna Ng'eno, tuko hapa viongozi wengi kwa sababu tungetaka tusukume mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Na mimi nataka niwaulize mtushikilie mkono, tuunganishe Kenya ili maendeleo ipatikane haraka. Ya mwisho, wale jamaa nimeona ati wanafanya mikutano ya kupanga ukabila. Hao jamaa waambiwe sio ati hatuko ready, we are ready for them. Siku ya kampeni ikifika, tutawamalizia asubuhi na mapema. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione kwa mkono wale wanasema aendelee. Asante sana, Mungu awabariki.